Uhali gani mtazamaji wa OJ Television, karibu tena kwenye kipindi kipendacho cha filamu zetu ambacho kinaletwa kwako nami Esther Mary Sanga, ambapo unaweza ukatupata vizuri kupitia ojsentertainment@gmail.com au ukatucheck kwenye page yetu ambayo ni OJ's Entertainment. And vile vile unaweza ukatupata vizuri kwenye Instagram kupitia Charming Esther Mary Sanga, na kwenye Facebook pia ukatupata vizuri picha zetu na mambo kadha wa kadha kupitia Charming Esther Mary Sanga. Namba zetu za simu ni 0659812217. Narudia tena 0659812217 kwa ajili ya kututumia message kujadiliana nasi ambacho nitakuwa nacho leo. Na leo katika kipindi chetu tutakuwa na mgeni mtaalamu wetu Mr. Oreje Melkidadi. Karibu sana Mr. OJ.
Asante sana.
How was your day?
Ah, was fine.
Kweli kabisa.
Ya kabisa.
Kama mnavyomwona alivyo na tabasamu, yani inaonyesha kabisa kwamba leo ni siku murwa sana kwake. Karibu tuelezee juu ya somo la leo, utakuwa unatufundisha kuhusu nini?
Ya, ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tutatambua kwamba tayari nimekwisha kufundisha baadhi ya mambo na tumekwisha kupitia, tumefahamu kwamba kuigiza ni kitu gani, tukaweza kufahamu uhusika, lakini pia na uhalisia katika tasnia nzima ya uigizaji. Sasa siku ya leo tunataka tupige hatua nyingine, hatua ambayo tunataka kuipiga leo. Sasa umeshaamua kwamba wewe ni mwigizaji, au wakati mwingine bado haujajua kwamba una kipaji cha uigizaji. Sasa unataka kujua kwamba mimi kipaji changu ni uigizaji. Watu wengi wanaokwenda kucheza filamu huwa wanakwenda maybe kwa kukosa kazi, lakini kuna watu ambao kwao inakuwa ni rahisi kujua kwamba kipaji chake ni kuigiza. Sasa ukihitaji kufahamu kwamba wewe kipaji chako ni kuigiza, ufanye nini? Jambo hili huwa linakuja automatically kwamba uko nyumbani, muda wako mwingi unaangalia kwamba je, kuanzia asubuhi mpaka jioni muda wako mwingi huwa unakuwa sehemu gani? Ukishajihoji mwenyewe, maybe huwa unapenda kuangalia movie. Maana si kwamba wote wanaopenda kuangalia nani filamu nao ni watu wanapenda kufanya hizo kazi, hapana. Lakini pia marafiki wanaokuzunguka kulingana na matendo yako, kama ni mtu ambaye una vituko vituko, utasikia tu watu, lakini wewe ungeigiza wewe una vituko. Yaani kwa hiyo watu wanavyokuambia hivyo, tusiwe na, unajua Tanzania nikwambia umependeza, mtu mwingine anaanza kudharau. Tusidharau. Unajua haya mambo madogo madogo, unapoambiwa kwamba sasa fulani una vituko ungeweza kuigiza, usidharau. Jiulize, kwa nini ninaambiwa kwamba naweza kuigiza? Ifanyie kazi, na kama kweli ukikuta kwamba kweli kipaji chako ndicho hicho, basi anza kuishi katika mwenendo huo ili uweze kufanyaje kuona, je, hili ndio swala ambalo mimi natakiwa niweze kulifanya. Let's say umeshajua kwamba mimi bwana nataka kuwa mwigizaji, kwamba ndio jambo ambalo nataka kulifanya. Cha kwanza, huwa auditions huwa zinafanyika nyingi sana. Kwa hiyo huwa ni muhimu sana kuhudhuria kwenye auditions ambazo huwa zinafanyika eneo lolote ambalo liko karibu na wewe. Kwa hiyo hudhuria pale, nenda pale, ka participate, angalia, fanya hiki, fanya hivi. Unaweza kwenda kwenye audition mbili tatu ukashindwa. Usikate tamaa, endelea na endelea. Na once unapokuwa umeenda kwenye zile auditions, hutotoka tupu. Kuna kitu utakachotoka nacho pale. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hudhuria auditions. Kama wewe ni mtu unayependa kufanikiwa kwenye filamu, kwa kuanza, anza kwa kuweza kuhudhuria auditions zinazofanyika. Lakini pia vikundi vya sanaa mbalimbali ambazo ziko karibu nawe, hudhurie. Lakini pia inawezekana shule kama shule, club huwa zipo, huwa kuna hizi clubs, sijui debate, kuna kuigiza.
Klabu za kuigiza,
Ingia mle ndani, onesha uwezo wako, onesha kile ulicho nacho, kipaji chako kile.
kipaji
Lakini pia kuwa muwazi. Sawa, kuwa muwazi kwa mzazi wako kwamba baba, mimi nafikiri kwamba nikifanya hiki, na kweli uoneshe nia. Unajua ni kweli kwamba watoto wengi wa Kiafrika hatujalelewa kwamba tunaweza kumwambia mzazi kwamba baba, mimi napenda jambo fulani. Lakini ni muhimu sana, na hata kama kuna mzazi, endapo mwanao anakuambia kwamba anapenda kitu fulani, Tunaomba uweze kumsupport kwa sababu huwezi kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kumsaidia. Na once mzazi atakapomsupport nani labda mwanae, inaweza kuwa ni jambo zuri.
Wetu.
Ya, labda kwa siku ya leo kitu cha mwisho ambalo nipende kuzungumzia, nimeweza kusema kwamba ukitaka kuwa mwigizaji uanze vipi? Once umeshajua kwamba mimi nataka kuwa mwigizaji. Sasa kuna sifa kuu nne ambazo pia inatakiwa uziangalie. Je, hizi sifa nina mfanano na hivyo vitu? Kuna sifa nne ambazo ni za msingi sana kwa mwigizaji au mcheza filamu yeyote duniani. Uwe na good appearance. Good appearance, yani muonekano mzuri katika picha. Uwe na yeah.
Mr. OJ, kabla hujaendelea, unaweza ukatuelezea kwanza hiyo good appearance ni kwa vipi?
Appearance.
Yani ni urefu, ufupi, wembamba, mnene?
Okay.
Hebu muelezee mtazamaji wetu ili apate kujua.
Yeah, naweza nikasema hivyo mtu unaweza kuona vibaya kwamba kwa hiyo watu wenye sura mbaya hawaruhusi. No, hatuzungumzii sura ya kwamba ni mbaya, no. Muonekano, yani ukipigwa picha una muonekano fulani. Unaelewa? Yani muonekano ambao mtu anatamani kukuangalia. Yani ukishaingia kwenye uigizaji lazima uwe mtu wa mazoezi. Sawa? Sasa hicho ndio kitu ambacho tunachokizungumzia, ya kwamba una muonekano. Yaani ukizungumza muonekano, mwili wako umesha ujenga kisanaa. Huo ndio muonekano halisi tunaozungumzia. Kwa hiyo uwe na muonekano mzuri, uwe na high thinking capacity. High thinking capacity, uwe na uwezo mkubwa wa kufikiria. Itakusaidia sana katika swala la kuigiza. Swala la tatu, uwe researcher. Kwamba uri research, sawa, kwamba kuna jambo lazima uwe mtafiti kwamba watu wanaishi vipi, kwa sababu huhusika kama tulivyoweza kujifunza kwenye somo lililopita kwamba ni tabia na nini na watu wanavyofanya. Kwa hiyo usipokuwa mtafiti wa kufuatilia jamii fulani, au mimi kwenye filamu hii ninatakiwa kucheza kama mwizi, usipokuwa mtafiti kwamba mwizi akoje, hutoweza kuperform vizuri. Sifa ya nne ni kuwa receiver. Receiver sio ya deki. A good receiver, mpokeaji mzuri. Wanaocheza mpira huwa kuna pasi zinatolewa pasi, anapokea pasi, anampa mtu mwingine. Kwa hiyo hata kwenye filamu uwe mpokeaji vizuri. Nitakapokuuliza mfano, dada unaitwa nani? Kwa mfano niulize sasa mimi kwamba kaka unaitwa nani?
Kaka unaitwa nani?
Mimi mimi ninaitwa fulani. Kwa nini uanze na mimi? Mtazamaji, sijui kama unaweza kunielewa. Ninapokuuliza dada unaitwa nani, natarajia ninaitwa fulani. Sio uanze mimi, ina maana hujasikia au huamini. Umeelewa? Au mtu anaweza kukwambia Esther, jana nilikuwa na pale sokoni jioni jioni, nikatamani sana nikuite, lakini sema ulikuwa mbali kidogo, nilihisi nitawapigia watu kelele. Sentence yangu ilivyoanza, ninavyozungumza ni kwamba nina uhakika wa 100%. Lakini kama wewe sio mpokeaji vizuri, kwamba hujaelewa sentence yangu ilikuwa vipi, unaweza kuanza nani, mimi sikuwepo, mimi jana mbona sikuwepo huko? Tayari siri yetu inafanyaje? Inaharibika. Kwa lazima uwe mtu ambaye unapokea jambo na kuja kulichezesha. Ndio maana kama mcheza mpira, hata pasi itapokuja tofauti lazima upokee, alafu utaingize vizuri. Kwa hata nitakapokuletea mada uwe uipokee alafu isahihishe. Lakini mtu anakuambia jana mimi jana sikuwepo kule. Kwa hiyo lazima uwe hivyo. Lakini basi nimalizie na sifa nyingine ambayo ni ya tano, ambayo pia ni ya msingi sana, uwe good listener. Lazima uwe mtu ambaye una listening, Kiswahili kizuri, unasikiliza, kwa sababu utakuwa unapewa maelekezo, fanya hiki.
Unasikiliza.
Kama hutosikiliza, ina maana hutokuwa makini na